Mambo yanaenda.
Wanakuambia hivi, mkizuia dakika 45 kwenu nyinyi sio rahisi rahisi.
Waswahili wanakuambia kukauka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kwa maana
Na siku zote maiti inatafutaga pa kufia. Nikikwambia maiti inatafutaga pa kufia, Yanga wanajua nini kinachokwenda kutokea.
Wanajua.
Wanajua. Ila wanaleta jeuri kwenye media. Sisi tumewakabidhi wao wajinadi. Sijua kipindi hichi kipindi chao cha kujinadi.
Cha kujinadi.
Umetusikia sisi tumejinadi, sisi tuko kimya.
Kwa kimya.
Lakini maana yake kwamba kuna kitu ambacho tunakuja kwa surprise watu.
Nakwambia kwamba ukimya wenu ni kwamba ni hofu, mshaanza kuhofia mapema kama mlivyokuwa siku zote.
Sisi tumekuwa kimya kwa sababu tuna jambo letu na tunajua nini tunachokifanya. Sisi wapiga kelele. Mimi nakwambia hivi, tena bahati nzuri ndugu yangu kaondoka na Nasoro kaondoka. Nilikuwa nawaambia hivi, waandae majeneza mengi pale na ambulance. Tunaomba serikali iongeze ambulance ziwe nyingi.
Vipi?
Kwa sababu siku hiyo ni siku ya umauti. Kwa upande wa pili wengi watakayekuwa wanadondoka tunaokota maiti tunapeleka mochwari. Mungu mmoja.
Hiyo wanadondoka kwa sababu ya nini?
Sasa wao wanadondoka kwa sababu ya nini? Wao ndo wanajua.
Wanaelewa.
Wanaelewa kwa nini wanadondoka. Na watadondoka wengi msimu huu. Nakwambia Yaani watadondoka wengi msimu huu.
Na kuna gharika linaenda kutokea.
Mashabiki wa Yanga wengi watadondoka majukwani. Na tutaokota maiti nyingi.
Shida nakwambia hivi, hamna kumzuia kuwa.
Nakwambiaje, katika nchi hii walikuja wachezaji. Walikuja wachezaji na kila siku watu kauli mbiu zao ndio hizo. Mtu fulani hakuna kumkaba, mtu fulani hakuna kumkaba, alafu ndo shati jepesi tu mpaka anamaliza msimu anaondoka na alichokifanya. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Hii kama Bundesliga.
Inakuwaje?
Mpira wetu mgumu. Hao watu wanawaambia hao Yanga kwamba ndio wachezaji wao wanawatumainia, na wanasema hao ndio wachezaji, na wanasema wao wanawategemea. Takuja kuwaona kesho.
Wanakuambia hamna kumzuia Ekua, lakini licha ya Ekua wanakuambia hamna kumzuia Pacome, Pacome mwana Pacome.
Ekua nani? Ekua mchezo mtoto mdogo tu.
No, unasema oh,
Ekua mtoto mdogo. Huyo Pacome alizuiliwa na mtoto mdogo tu.
Nani?
Kwani Pacome kada msimu?
Aso msimu. Tambo.
Hebu nitajie Simba ambaye Pacome mara ya mwisho kuwafunga Simba ilikuwa mechi gani? Na kutokea hapo mpaka leo
Pacome kufunga Simba.
Kupata goli kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Msimu uliopita.
Kapata goli ngapi?
Goli moja.
Goli moja. Kutokea hapo msimu wa pili alipata goli. Ngao ya Hisani alipata goli. Kwani alikuwa yupo Pacome?
Alikuwepo.
Sasa kulikuwa hamna watu wa kumzuia Pacome. Oh, acha bla bla. Leo Pacome kashinda mechi moja tena kukumbusha mechi ya 5-0. Pacome ndo alipata goli. Zaidi ya hiyo hakuna mechi Pacome alipata goli.
Penalty juzi. Akashinda hii ya penalty. Juzi alipiga penalty ile ya faul hii ya mechi ya mwisho hii.
Ndio maana nikakwambia ndio mechi hiyo aliyoshinda kwa penalti.
Pacome miaka yote
Hakuwahi kuifunga Simba Pacome.
Hakuwahi kufunga Simba.
Zaidi ya penalti ile aliyopata ndio ushindi.
Ndio goli.
Ndio huo ushindi wake ulikuwa mmoja tu goli lake. Niambie misimu yote kwani Pacome hayumo?
Hiyo baada ya kusumbua sana akavunjwa.
Kwani huko ya kusumbua?
Alisumbua.
Sasa aliwasumbua sana kina Shadrack Nsajigwa mwisho wa picha. Sasa alikuwa 5 mtungi.
Mapema tu. Mapema.
Sasa wao wasisamilisha kukwambia tumewafunga 5 5 5, waambie 5 ngapi?
Wanakwambia mara 6 sasa hivi.
Sawa. Hii wakishinda mara 6 sio wanasema wao. Lakini sisi tunawaambia hivi, dakika 90 zitaamua pale kitandani.
Wewe kinachokuaminisha ni kitu gani kwamba msimu huu mnaweza mkapindua meza?
Kupindua meza kwetu sisi kwa kikosi chetu. Sisi tumeangalia, nakwambia ukweli. Umeona wale Gor Mahia? Wale Gor Mahia sio kwamba walifungwa kiuwezo.
Ila
Wale walifungwa kimbinu. Wao waliambiwa chezeni mpira tu vijana wetu. Sisi tunakanyaga tunarudi kati tunaweka. Tunakanyaga tunarudi kati tunaweka. Mpira unaocheza Gor Mahia, ukiniambia na mpira unaocheza Tusker sawa?
Tofauti.
Gor Mahia akicheza na Yanga mechi hiyo ingerudiwa ile. Dabi ya Gor Mahia na wale Tusker angecheza na Simba afu Gor Mahia angecheza na Yanga. Gor Mahia asingepata ushindi pale. Kwa wewe ulioangalia mpira na kuuliza wewe mtazamaji, Gor Mahia pale juzi angekosa nani goli pale?
Angecheza naye na Yanga.
Angecheza na Yanga. Kwa mechi ya juzi wewe naye. Na mechi iliyoisha wewe naye.
Mimi naona itakuwa ngumu kwa quality ya wachezaji. Kama nyewe mpo.
Nakwambia hivi, Yanga asipige kelele, msimu huu umeanza wa ligi. Sawa? Tunakutana kwa Mkapa ngao, tutakutana kwa Mkapa ligi mara mbili. Sawa? Tukitoka hapo kila mmoja atakuwa anatafuta lake kimataifa. Sawa sawa? Kwa hiyo wao wasipige kelele.
Wakwambia watoka wavuruge wenyewe kimataifa msifanye vizuri.
Hawawezi kututoa. Timu ya 5 Afrika huwezi kuitoa kimchezo unavyotaka wewe, kivyovyote hivi. Simba Sports kwanza, labda nikwambie, Simba Sports ndio klabu ambayo mpaka sasa hivi hawatetereki kwa kila jambo.
Simba.
Simba Sports. Ingekuwa kama ni Yanga kwa msimu huu waliopitia, sasa ingekuwa anauana kila siku.
Acha bwana, kumbe.
Lakini unaona Simba Sports jinsi walivyo. Sisi watu wa mpira, sisi tunakubali kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusare. Matokeo matatu. Lakini Yanga huwa anapenda tokeo moja, washinde. Wakifungwa wanauana. Wakifungwa wanakimbiza, mara utasikia kocha, mara sijui nani, wanaanza kukimbizana wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatuna hiyo. Sisi hatuna hiyo. Na ndio timu mpaka sasa hivi watu vilabu vyote vinaiga kupitia Simba.
Kumbe. Vilabu vyote wanaingia kitu gani pale?
Oh, wanaiga
Ehe.
kama tamasha la Simba Day, mwanzilishi si Simba Sports. Sasa hivi kuna vilabu vingapi kila mwaka wanafanya matamasha?
Wanakwambia sasa mwige Yanga kwa sababu ya tamasha alilofanya Zuchu.
Lipi?
Sio Zuchu alifanya.
Sisi tumeleta mwanaume mwenzetu, wao wameleta mwanamke mwenzao, sawa sawa.
Sasa ngoja kuwarudisha wanaume pale.
Mwanaume gani aliwakilisha?
Si wale wakina Divoice wapo pale.
Nani?
Wakina
Kwani mgeni rasmi wa tamasha lile walomwalika nani? Mgeni rasmi wa tamasha aloalikwa pale nani?
Zuchu. Kuja kutumbuiza Zuchu.
Zuchu. Zuchu mwanaume mwanamke?
Kaja kutoa burudani kwa wanaume.
Swali langu. Zuchu mwanaume mwanamke?
Mwanamke.
Basi tumemaliza.
Kaja kutoa burudani kwa wanaume.
Ngoja basi twende taratibu. Mgeni rasmi upande wa Simba wa kutumbuiza siku hiyo alikuwa nani?
Mbosso.
Mwanaume mwanamke?
Wanaume.
Jibu ushalipata.
Wakwambia hisia.
Twende katika point. Hisia ya nini?
Kwa hiyo wanawake itawaingia sana wanaume.
Hisia ya nini? Wao wameshasema kwamba wameweka nini? Siku ile ya Yanga Day walikwambia wameweka nini? Ndio siku yao ya kwanza kwamba wamepeleka pamvu, sio? Wakasema kwamba wamecheza, wanakuja tena, wanakuja kuleta ndoa, si ndio? Si ndio wanavyosema? Safu hizi ndio wanakuja kuoa. Sasa Jumatano njoo tuulize mchele umelika kwa nani?
Nitakuja kuuliza.
Sawa, na aliyekula mchele ndo mwanaume.
Kumbe
Alafu na siku hiyo kuna kauli itakuja kukwambia mbele yako. Na siku hiyo nataka wapo wawe mashabiki wa Yanga wakae hapa, afu tutakwambia. Hicho nitakizungumza na wakubali wakatae, lazima atakifanya.
hiyo lazima hiyo.
Lazima atakifanya. Tutakaa hapa. Na nitaomba siku hiyo tukae katika makundi mawili. Afu tutaongea.
Simba na Yanga.
Ndio nitaongea hapa.
Tawaweza.
Au kama kwani maana ya kuitwa vyura nini?
Wale washangazi wote wanaweza kuwadufua tena. Maana yake wapo jangwani.
Maana ya kuitwa vyura nini?
Jangwani.
Basi chura yake kelele. Osha kumsikia chura anakaa kimya. Akishasikia maji ya baridi sasa apiga kelele wakati wote.
Ndio.
Ndio jina lao sasa. Kwa hiyo kwanza watu wa kelele, pili bishana ufe.
Okay, mnaenda kuziba hivyo.
Yanga acha wapige porojo. Nilishamwambia na Solo hapa siku moja pale nikamwambia na mzie, acheni kuwadanganya watu kwenye media, acheni kuwafanyia watu propaganda, kuwatoa katika mchezo kwenye media.
Lakini ukija kuangalia upande wa pili wakiwa wanaongea ndio inakuja kutokea ile hilo.
Inatokea nini?
Inatokea hivyo hivyo.
Kutokea vipi?
Wakizungumza.
Msimu mpya huu.
Anakufa na kufa kweli.
Huu msimu mpya.
Msimu mpya ndio.
Huu msimu mpya.
Kila msimu
Unajua kwa nini nakwambia msimu mpya? Msimu huu si tushasema, yaani tutatia miguu pamoja. Sawa? Sio waanze kutia mguu tutie mguu. Yaani miguu yao inaendana na mguu wetu.
natia wote.
Yaani wewe umeingiza mguu kwenye maji hapo papo na mimi nimetia humo humo.
Tia tutie.
Yaani ndio msimu huu sasa.
Sasa kwa kumalizia malizia.
Kwa kumalizia, sisi kama Simba ama Simba Sports ama mashabiki wa Simba huwa napenda kuambia jambo moja. Tusitishike na kauli za mashabiki ama wanachama wa Yanga. Hawana uwezo wote.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo wa kututisha. Wao wakae tu wapige kelele, lakini sisi twende uwanjani tukajaze uwanja, twende uwanjani tukafanye kile ambacho sisi tumepanga kukifanya kwa msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.